Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Wakati Simba wakiendelea kuboresha kikosi chao, basi zipo timu nyingine ambazo na zenyewe zinataka kuibomoa Simba vile vile. Unakumbuka siku za hivi karibuni FAR Rabat wamemchukua beki wa Simba Henock Inonga Baka, lakini inaonekana kama hawajataka kuishia hapo. Wameonyesha tena nia ya kuitaka saini ya Che Malone Fondoh, moja kati ya wachezaji ambao wanategemewa ndani ya Simba Sports Club. Sasa zipo tetesi kwamba huenda mchezaji Che Malone Fondoh akatimka ndani ya Simba Sports Club endapo mabosi wa Simba hawatokaa makini zaidi kutokana na ofa ambazo ameendelea kuzipata mpaka hivi sasa. Kumbuka kwamba FAR Rabat moja kati ya timu bora kabisa barani Afrika na zenyewe zinaendelea kujiimarisha. Sasa zimeona ni vyema kuweza kuchukua ile chemistry kati ya Inonga pamoja na Che Malone Fondoh ambaye ilikuwa inaonekana ndani ya Simba Sports. Wameonyesha nia kwamba wanataka waondoke na miamba wote hawa wawili ili kuweza kuimarisha eneo lao la backline. Sasa Simba bado ana mkataba na Che Malone na mpaka hivi sasa hawajazungumza chochote kile kama ataendelea, kama wana mpango wa kumuuza au hapana, kwa sababu bado ni mchezaji wao. Kwa hiyo Simba wao hawana pressure na hata kwenye masuala mazima ya kumuuza, manake wao ndio ambao wanakuwa na bargaining power kwamba wamuongeze mafao au wamwache aondoke. Kumbuka kwamba Che Malone tokea amefika Tanzania amekuwa ni moja kati ya mabeki bora ambao wamekubaliwa na makocha wote ambao wamepita kwa kipindi chake. Kumbuka kipindi anakuja Che Malone alikuwepo Robertinho Oliveira, ambaye naye Robertinho kipindi anaondoka Simba, yeye alisema kwamba Simba amefeli kwenye usajili ila wamepatia kumsajili Che Malone Fondoh, akasema ni moja kati ya sajili bora kabisa ambazo Simba wamewahi kuzifanya. Hali kadhalika amekuja kocha Abdelhak Benchikha, naye pia akawa amekubali moto wa Che Malone kwamba ni mchezaji mzuri kabisa. Hata kipindi alivyoondoka Benchika bado akaja Mgunda, naye pia akakubali kwamba Che Malone ni beki bora kabisa ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo hata hivi sasa ukiangalia ameondoka Henock Inonga, lakini ameongezewa Lameck Lawi kwa ajili tu ya kuja kuongeza nguvu pale kwa Che Malone. Kwa hiyo kwa vyovyote vile unaona kwamba Simba kama wakikaa vibaya na wakampoteza Che Malone, watakuwa wameondoa moja kati ya mchezaji mwenye thamani kubwa na mchezaji ambaye anaweza akawasaidia katika mambo mengi sana katika msimu unaokuja, mchezaji ambaye pia amekuwa na experience kwa misimu ambayo amecheza ndani ya Tanzania. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tusubiri tuone, je, Simba watakuwa tayari kumwachia Che Malone mbele ya FAR Rabat au itabidi sasa waweze kukaa chini na kuongeza dau kuhakikisha kwamba mambo yote yanakuwa yanakwenda vizuri zaidi.